Asanteni sana. Thank you very much. Hata hii hakuna haja ya kusoma, wacha tuongee tu yale ambayo yako kwa kichwa. Wenzangu, hamjambo. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza na kumpongeza ndugu yetu Francis Atwoli, mwenyekiti wa, Secretary General wa COTU, na viongozi wote wa COTU pamoja na wafanyikazi wote wa Jamhuri ya Kenya kwa kusherekea miaka 50 kutoka mwanzo wa muungano huu wa wafanyikazi wa Jamhuri yetu ya Kenya. Congratulations and happy 50th birthday. Tumekuja hapa tukiwa tuwatakia COTU na wafanyikazi wa Kenya kila laheri, na pia kuhakikishia ya kwamba tukiwa sasa tunaanza enzi ya miaka ingine 50, ya kwamba serikali yangu itafanya kazi pamoja nanyi kuimarisha maslahi ya wafanyikazi wa nchi yetu. Nchi hii yetu imejengwa na jasho ya kila mmoja wetu. Imejengwa na wale ambao wamejenga viwanda, lakini pia imejengwa na jasho ya wafanyikazi ambao wanafanya kazi katika hivyo viwanda. Ile kitu muhimu ambaye astahili sisi zote tujue ni ya kwamba kuimarisha na kujenga uchumi itatuhitaji sisi zote. Mwenye kiwanda, mwenye kampuni hawezi kupata faida bila jasho ya mfanyikazi wake. Mfanyikazi pia hawezi aweze pata mshahara bila mwenye kiwanda au mwenye kuajiri. Kwa hivyo umuhimu ni sisi zote tujue ya kwamba we need one another for our country to succeed and for prosperity to be available to all. Ile kitu ambaye mimi ningependa kuhimiza siku ya leo ni ya kwamba uhusiano kati ya serikali, kati ya wafanyikazi, kati ya wenye mabiashara twastahili tuimarishe. Twastahili tuimarishe na tujue ya kwamba kila mtu lazima apate haki yake. Kila mmoja wa hawa watu lazima apate haki yake. Serikali lazima ipate haki yake ndio ipate kodi ya kuweza kupatia huduma wananchi wa jamhuri. Mwenye biashara lazima apate haki yake ndio aweze kuendelea kupanua biashara yake. Mfanyikazi pia lazima apate haki yake ndio aweze kuelimisha watoto na kuishi maisha ambaye anafurahia. Sisi zote tuko na jukumu kama taifa letu litakuwa taifa ambalo sisi zote tutaweza kujivunia. Nikisema hivyo, nasema ya kwamba twastahili kama Wakenya tujue ya kwamba nchi hii tumetoka mbali, tumefika mbali, lakini wenzangu, bado tuko na safari ya kutembea.
Na safari hii hatuhitaji sisi zote. Na nikisema hivyo, nasema hivyo nikijua ya kwamba haswa sisi kama wanasiasa, na nimefurahia ya kwamba hata wenzangu pia ambao wanaongoza upinzani wako hapa. Nasema hivyo kwa sababu leo hii ni Uhuru ambaye anaongoza serikali. Sio kusema ya kwamba mimi ndio nitaongoza siku zijazo, sio kusema ya kwamba mimi ndio nilikuwa naongoza siku zilizopita. But let me emphasize one point, that when we talk about our nation, we must talk about it positively in terms of how we can make this nation better for all of us. When we talk about this country, it is easy to criticize. It is much harder to do. Let us be on the path of doing. Let us be on the path of trying to make this country better. Let us be on the path of trying to improve the wrongs that we have done in the past. Let us be on the path of trying to see how we can allow a new generation to inherit a better country than we did. Nasema hivi wenzangu, kwa sababu mimi nimeamua ya kwamba tumetosheka sasa na mambo ya kuongea. Na nataka niwaambie wenzangu ya kwamba hamtasikia mimi nikiongea sana. Mimi nataka niwaahidi kitu kimoja, ya kwamba nafasi ambaye Mwenyezi Mungu na Wakenya wamenipatia, mimi nitaitumia kuimarisha maisha ya Wakenya wote pahali popote walipo ndani ya taifa letu na hata nje ya taifa letu. Haja yangu ni kuhakikisha ya kwamba kama ni mambo ya afya, vile tuliahidi ya kwamba katika kila kona ya nchi hii yetu tunataka kuhakikisha ya kwamba tuko na mahospitali, tuko na sehemu ambazo wananchi wetu wanaweza kutembea wapate matibabu kwa bei ya nafuu. Na hiyo ni ahadi ambaye sitaiongea tena, nataka muione. Tuliahidi ya kwamba tutahakikisha ya kwamba kila mwaka pole kwa pole tutakuwa tukiongeza capitation ya wanafunzi wetu mpaka tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto wa nchi ya Jamhuri ya Kenya ambaye hataweza kuwa na masomo kwa sababu hana karo, kutoka primary mpaka secondary, na hiyo tutahakikisha ya kwamba itatimika. Tulisema ya kwamba tutapanua stima, ndio tuhakikishe ya kwamba tumesambaza stima katika kila kona ya Jamhuri yetu ya Kenya, na kila mwananchi ameweza kupata haki yake ya kuwa na umeme wa kuweza kufanya kazi na kuishi maisha kama mtu ambaye anafurahia taifa lake. Hiyo nataka niwahakikishie ya kwamba tutatimiza. Wenzangu, mambo hayo yote tuwafanya kwa sababu tuwataka maisha ya mwananchi wa kawaida iweze kuwa maisha bora, iweze kuwa maisha ambaye mtu anastahili kuishi kama binadamu. Wakati tulianza kazi yetu ya Kibera, tuliambiwa ya kwamba nafanya kazi ya upuzi. Sisi tulisema ya kwamba Tunataka kupeleka maisha na maendeleo pahali wananchi wa Jamhuri ya Kenya wanaishi. That is where the majority of our people live. Na huo mradi tutausambaza mpaka tuhakikishe ya kwamba tumesafisha mitaa yetu, tumelete stima katika mitaa yetu, tumelete kazi katika mitaa yetu, katika kila kona ya Jamhuri yetu ya Kenya. Ndio mfanyikazi akiwa anatoka industrial area akienda nyumbani awe anaweza kukaa kama tajiri ambaye anakaa pahali anaishi Muthaiga. Hiyo ndio maisha ambaye tunataka Wakenya wetu wawe naye. Lakini nataka niwaambie mambo haya hayatafanyika kwa mdomo peke yake. Yatafanyika kwa sababu ya jasho yetu sisi zote. Yatafanyika kama tutaweza kupambana na mambo ya ufisadi katika taifa letu la Kenya. Yatawezekana kama tutaweza kufanya kazi pamoja kama viongozi. Yatafanyika kama tutaweza kufanya kazi tukiheshimiana na tukijua ya kwamba uongozi wa kuja leo na kesho utakuwa na mwingine. Na kama wewe utataka kuheshimika kesho, heshimu wale ambao wako leo. Wenzangu, tumesikia mengi. Waacheni hiyo mambo yenu ya Sonko bana. Wacha niwaambie kitu kimoja. Leo hii mupende msipende, gavana ni Kidero. Miaka ingine ikikuja, vile nimesema, Sonko akisimama mtamchagua. Hiyo ni haki yenu. Lakini leo hii heshimu yule ambaye amekalia. Nyinyi ndio mlimchagua, sio mimi. Wacha amalize kazi yake, tuendelee mbele. Wengine wajipange, wajipange, miaka ikija, uamuzi ni wenu wananchi, mtachagua na tutaheshimu uamuzi wenu. Nikimalizia, nataka niwaambie hivi ya kwamba sisi tumejitolea kuungana pamoja nanyi. Sisi tumejitolea kusikiza yale ambaye mwasema. Sisi tumejitolea kuhakikisha ya kwamba tumeimarisha taifa letu la Kenya, na tutafanya yale ambaye tuwawezayo. Leo hii najua mwaka jana hatukuongeza mambo ya mshahara, na hatukuongeza kwa sababu tulisema wacha kwanza tufanye kazi. Na leo hii nasema naamini ya kwamba tumefanya kazi. Bei ya umeme tumelete chini, kweli au sio kweli? Tumeendelea kusema ya kwamba tumeimarisha poti ndio tuweze kuhakikisha we have greater efficiency, na tumereduce the number of days ya kulete raw materials kutoka Mombasa kulete Nairobi kwenda mpaka Kampala na Kigali. Kweli au sio kweli? Kwa hivyo twasema hivi kwa wafanyibiashara wetu, twashukuru yote ambaye muweza kutenda kuimarisha uchumi wetu. Lakini jameni, isiwe ya kwamba mutalia tu kila siku na munaweka kwa mifuko ile kazi yote serikali imefanya. Tumekubaliana ya kwamba kila mtu lazima apate haki yake. Serikali ipate haki yake kupitia kodi. Mfanyibiashara apate haki yake kutoka ile profit ambaye anatengeneza, na mfanyikazi apate haki yake kutokana na uongezeko wa mshahara wake, ndio aweze kujiendelesha na maisha yake. Kwa hivyo najua ndugu yangu Atwoli alikuwa ameongea juu ya mengine mengi, lakini sisi wakati tumeangalia tumesema ya kwamba mwaka huu tuongeze by another 12% the basic minimum salary of the people of the Republic of Kenya.
Hiyo wengine watasema huko, lakini mimi hiyo ndio tumesema. Na hata ndugu Atwoli akisema tusiongee mambo ya productivity, lazima niongee kidogo, nimwambie ndugu yangu, tuseme ukweli, tumeongeza ni kweli, kwa sababu tumeongeza kulingana na the cost of living. Lakini jameni, ndugu yangu, kama tungeweza tuseme pia ya kwamba mwaka ujao, kwa sababu ule mfanyikazi ambao alikuwa anatengeneza mkebe 10 ya Kimbo kwa siku moja, sasa anatengeneza mkebe 20. Jameni, sio ni kumaanisha ya kwamba huyu anastahili kuongezewa mshahara kulingana na hiyo productivity yake, au ni namna gani? Si hiyo ni jasho ya mfanyikazi? Si hata yeye anastahili kupata haki hiyo? Yes. So let us move as a nation from saying that we shall only be increasing salaries because of the cost of living. We want to increase salaries because our productivity as a nation has also increased. This is the way we must go in order for us to be able to achieve our objectives. Finally, Wakenya wenzangu, kwa sababu tuko na wageni wanatugojea pale, msifikirie ya kwamba ni kukimbia na kimbia, narudi kazi tu. Mlinipatia kazi, mlisema niifanye na nitaifanya. Nataka niseme hivi, mwajua na hakuna faida ya kuficha ya kwamba tuko na shida ya usalama, haswa shida ambayo imeletwa na mambo ya ugaidi katika taifa letu. Shida hii sitaki niwadanganye ya kwamba imepotea, iko kati yetu. Na nikiwa rais wa nchi, nataka niwahakikishie ya kwamba tunafanya lote tuwezavyo kuhakikisha ya kwamba tumeleta amani na usalama kwa Wakenya pahali popote walipo. Na nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wale viongozi ambao tumekuwa tukikaa nao, kwa vile pia wameamua ya kwamba usalama ni wetu sisi wote. Na nataka niwashukuru kwa sababu kutoka wakati tumeanza kufanya kazi pamoja na wao, pamoja na wananchi, tumeweza kushika wengi ambaye wangeleta madhambi kwa wananchi wa kawaida wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Nataka kuchukua nafasi hii kusema ya kwamba sisi kama serikali tutaendelea kufanya lolote tuwezavyo kuimarisha namba ya maofisa wa usalama. Tutafanya lolote tuwezavyo, na hata kwa bajeti hii tumeanza kuhakikisha ya kwamba maofisa wetu wa usalama wamepatiwa vyombo vile wanahitaji kufanya kazi yao. Lakini wenzangu, na nilisema hivi, wengine wakanilaumu, lakini nitairudia. Nataka niwahakikishie kitu kimoja, ya kwamba hawa magaidi wanaishi kati yetu. Hawa magaidi wanaishi kati yetu, na hawana kabila na hawana dini. Na hata hapa pahali tumesimama, labda kuna wengine kati yetu hapa tu. Unajua ni vizuri tuambiane ukweli, tusidanganyane. Na kwa hivyo lazima kila Mkenya awe macho. Lazima kila Mkenya aangalie, ajue jirani yake ni nani, ajue mgeni ambaye ameingia kwa mtaa yake ni nani, kwa sababu wengi na mliwaona, sio kusema ati hawa ni watu ambao wako na shida, ni mtu ambaye amesoma university, ni mtu ambaye anafanya wako ndani yetu. Wakenya wenzangu, na waomba kwa heshima kubwa sana, kwa mambo ya usalama tuache siasa na tujue ya kwamba kila Mkenya anastahili kuwa mlinzi wa kwanza wa taifa lake.
Na kupasha habari kwa maofisa wa usalama ukijua ya kwamba kati yako kuna mgeni au mtu ambaye huwezi kuelewa anafanya nini au anatenda mambo gani kati ya mtaa wako. Na waomba wenzangu, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba hawa mahalifu tumewaondoa kati yetu na tumeleta usalama, na ndio tuweze kupata ufanisi, na ndio tuweze kujenga taifa letu, na ndio tuweze kuongeza kazi kwa wananchi wetu. This is all we are desirous of doing, making Kenya a much better country for each and every one of us, for all of us to celebrate it, to enjoy it, and for us to leave a legacy for our children and for our children's children. Wenzangu, mimi yangu imefika hapo. Nimewaambia mimi sitaki kusoma hii waliandika, mimi nitawachia Atwoli awasomee, sijui kama kuna mengine ambaye iko hapo. Lakini nataka niwashukuru. Sonko ako hapa, Raila ataongea, wote wataongea. Tujenge taifa. Mungu awabariki na awabariki taifa letu la Kenya. Asanteni sana.